BMG pamoja daima.
Nimekuja awamu hii kusaidia miradi inayoendelea ya ujenzi wa vituo vya afya na zahanati katika mkoa huu wa Njombe. Lakini vile vile nimeona pia nitembelee kwenye hospitali nitoe vifaa ambavyo vinaenda kusaidia pale hospitali. Kama mlivyoona, nimetoa mashuka katika hospitali mbalimbali ndani ya mkoa huu wa Njombe na wilaya zote nne. Nitakwenda kutoa mashuka hayo kwenye hizo vituo vya afya na hospitali za wilaya. Na niseme tu, mwanzo wakati nimeapishwa tu nilifanya kazi ya kusambaza vitabu mkoa mzima wa Njombe, shule zote za sekondari za mkoa wa Njombe, na nilifanikiwa kumaliza zoezi lile. Na mwaka wa pili, kwa maana 2017, niliamua kujikita katika kuhamasisha kina mama wajiunge kwenye vikundi na kuweza kujiajiri katika masuala mzima ya viwanda vidogo vidogo, lakini mimi pia nikawapa vyeleani ili waweze kuanzisha viwanda vidogo vidogo waweze kujikwamua kiuchumi. Sasa nikasema mwaka huu wa tatu niangalie kitu gani? Nikaona niunge mkono jitihada kubwa zinazofanywa na serikali hii ya awamu ya tano katika kuhakikisha kwamba swala la afya linaboreka. Na kama mlivyoona, wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, bajeti ya dawa ilikuwa bilioni 31. Lakini mwaka wa bajeti 2016-17 bajeti ya dawa ilipanda mpaka bilioni 251. Na vile vile mwaka wa bajeti 2017-18 mmeona bajeti ya dawa imepanda mpaka bilioni 270. Labda niwaambie tu Watanzania wenzangu, hizi sio story, kuna uhalisia kabisa. Leo mmeona tulivyokuwa tumepita hospitali ya wilaya ya Ludewa wakati tunaenda kutoa mashuka. Mmemsikia DMO akiongea pale, anasema kabisa katika swala la dawa wanapata pesa asilimia 85 bila wasiwasi. Lakini vile vile tulipopitia kwenye kituo cha afya cha Mlangali kwenda kutoa mashuka pia kwa ajili ya kusaidia kituo cha afya kile, mmemsikia mkuu wa kituo kile cha afya amesema kwamba wao wanapokea pesa za dawa asilimia 85 mpaka 90. Kwa hiyo ningependa tu kuambia Watanzania wenzangu, swala la dawa serikali inafanya vizuri, na sisi wengine tujitahidi kushiriki kwenye masuala mbalimbali ya kuchangia uendeleshwaji, uboreshwaji au ujenzi wa vituo vya afya na zahanati katika kuhakikisha kwamba tunaunga mkono serikali yetu na kuimarisha afya ya wananchi wetu. Nimeona nijikite katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja na wananchi na sisi viongozi kujenga zahanati zetu na vituo vya afya. Mimi niko katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasema kila kijiji zahanati, kila kata kituo cha afya. Ndio maana nimejitoa kuja kuchangia mifuko ya simenti katika zahanati ya Lugalawa, katika kituo cha afya cha Lugalawa, lakini vile vile katika kituo cha afya cha Ludewa K, na vile vile nitaenda kutoa mashuka kwenye vituo vya afya na baadhi ya zahanati kwenye kila wilaya nitagusa ndani ya mkoa wa Njombe. Kama tulivyoona pale Ludewa, nimeshatoa Ludewa mjini mashuka, na Mlangali nimeshatoa mashuka kwa ajili ya kusaidia.
BMG pamoja daima.